TV show.
Lights, camera, action.
Bongo.com tunakimbiza na vesi ya Kiafrika. Every time tunakuja kwa shika na vina kamata na kuisha kabisa.
Yes, tupo ndani ya ukumbi wa Mlimani City kwenye uzinduzi wa filamu ya Homecoming. Niko na Quick Cracker. Eh bwana Quick, niambie.
Mzuka sana.
Eh bwana niambie wewe unaizungumziaje movie ya Homecoming?
Ni kitu tofauti sana na nimependa the characters. Sio kumuona, I mean, Kijo playing like that. Kwa hiyo nimependa kuona hivyo, is a good actor na wengine wote, na story iko poa, ina mashiko katika society ya Kitanzania na situations zinazoendelea. Kwa hiyo it's something good, big up Homecoming.
Tutegemee nini kwa ushauri wako kuhusiana na industry ya filamu kwa sasa hivi?
Wameonyesha kitu tofauti na vitu ambavyo tumezoea kuona kibongo bongo. Unajua the quality kuanzia I mean picture, sound na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu kizuri na nadhani ni watu waige kampuni nyingine zinazofanya filamu waige kutokana na hii filamu ambayo imeonyeshwa hapa. Kwa hiyo ni kitu tofauti sana and I like it.
Asante sana.
Haina noma.
Niko na Big, yani bwana huyu jamaa ni bonge la mwigizaji hapa TZ. Tunamkumbuka kwenye mdundiko alifanya vizuri sana. Brother, hem tuambie wewe unaizungumziaje movie?
Naam. I say bonge movie.
Bonge la movie.
Bonge la movie. Bonge
Kitu gani ambacho kimekuvutia humo ndani?
kila kitu. Yaani nikisema kila kitu nazungumzia uigizaji, utayarishaji, nazungumzia uandishi, kila kitu.
Mmempokeaje Daniel Kijo ikiwa ni filamu yake ya kwanza?
I say yuko vizuri. Yuko vizuri kwa sababu unajua hakuna kitu kizuri kama kutulia. Unaposoma lines zako ukazimeza alafu ukatulia kwenye uchezaji, unabutua mzee.
Ni shida.
Unabutua.